Ya kujiamini wanapokwenda chuoni sasa au vyuoni huko au mtaani huko, wanajiamini, hawatapata changamoto yoyote. Kwa hiyo nawapongeza sana na mtakwenda kuishi vizuri huko mwendako. Kwa hiyo wanafunzi wangu wa kidato cha sita nawapongeza kwa kuhitimu kidato cha sita mwaka 2024 na simu. Sawa watoto wangu? Lakini pia mnaenda kuanza maisha mapya kama nilivyosema. Kwa kipindi hiki ambacho mtakuwa nyumbani mnasubiri matokeo, mimi ninawasihi mkawe raia wema huko mnakokwenda, sawa? Lakini lingine, mkajiepushe na makundi mabaya ambayo yanaweza akawapelekea kwenye kuvuta bangi, kile cha Arusha, au sio? Msikubaliane na hilo. Kwa nidhamu mnayotoka nayo hapa, ninawaamini hamtaenda kwenye hayo makundi. Lakini pia kuna madawa ya kulevya, utaambiwa tu onja kidogo, onja kidogo, usikubali. Lakini pia mkajiepushe na ngono nzembe. Niwaambie wanangu, bado ukimwi upo na unaua, sawa? Na huwezi kumuona mwenye virusi vya ukimwi au ukimwi kwa macho. Si mmesoma jamani? Kwa hiyo mkajitunze hadi wakati ufike. Na mjue kwamba pia kuna magonjwa ya ngono. Si mnajua? Mmesoma magonjwa kaswende. Watu wa biology si mpo jamani? Na mnajua hayo. Kwa hiyo mkawe makini sana kujitunza afya zenu ili muweze kufika, yani baadaye useme miaka 28 nilimaliza form 6. Au hapo vipi? Sawa kabisa. Niwahakikishie tu kwamba kwa kweli hakuna mzazi anayependezwa na kuharibikiwa kwa mtoto wake, lakini sio AIDS kwa maana ya ukimwi. Sawa watoto wangu? Kwa hiyo mkawe na nidhamu, mkasome vizuri ili maisha yenu baadaye yakawe mazuri. Lakini niongee kidogo na wanafunzi wanaobaki. Watoto wangu mpo? Kwa kweli nimewaona mmetulia kwa nidhamu kabisa, muda wote mmekaa mmeketi kwenye viti. Mimi naomba niwatie moyo kwamba hapa mlipo Tumaini Senior hamjakosea na wala wazazi hawajakosea. Sawa eh? Kwa hiyo ninawaombea kwa Mungu muendelee kuwa na nidhamu, msome kwa bidii na malengo yenu yaweze kutimia. Sawa jamani? Mzazi hata akikushikia fimbo kulazimisha kusoma, kama wewe mwenyewe haupo tayari, unaweza ukasoma? Umesikia wakubwa zenu wanavyosema. Mimi naongea na nyie watoto wa form 1 mpaka form 5. Ukilazimishwa kwa fimbo kusoma na mzazi au na mwalimu, utasoma? Kwa hiyo wewe mwenyewe ujitoe kwamba haya maisha ni ya kwangu. Sawa jamani? Wazazi wanawajali, wanawapenda, wana matumaini makubwa sana na nyie, ndio maana mko hapa. Zingatieni malengo yaliyowaleta hapa shuleni. Sawa watoto? Lakini pia mzingatie sheria za shule. Kama wenzenu wa kidato cha sita walianza wa 53 form 5 wakamaliza 53. Kwa hiyo nisingependa kusikia kwamba kuna mtoto alianza kidato cha kwanza akaishia njiani. Kama nilivyosema nyuma, kuna changamoto ya watoto kupata mimba wakiwa shuleni. Na unakuta kwamba anapokuwa shuleni yuko vizuri, akitoka nyumbani amedanganyika, anaporudi tena shuleni, na shule ni ya bweni, baadaye tayari ni mjamzito. Hivi ameipatia wapi? Shuleni au nyumbani? Wazazi, chonde chonde, watoto wanaporudi likizo, tunaomba sana muwe karibu nao, muwashauri, muwasikilize changamoto walizonazo ili waweze kumaliza likizo na kurudi kuendelea na shule. Walimu wako tayari kuwasaidia, lakini kama nyumbani wazazi hatutachukua majukumu ya kuwashauri watoto na kuwalea vizuri, haitasaidia. Sawa jamani, watoto mmesikia? Na nyie mkajiepushe na makundi mabaya ambayo yanaweza kuwapelekea kuvuta bangi. Kuna katoto kamoja wa shule moja kalipewa suspension juzi juzi tu kwa sababu ya anavuta bangi na anatoka nayo nyumbani wakati wa likizo anaenda nayo shule.
Anavuta bangi na anasema yaani mimi bila kuvuta bangi siwezi kufanya chochote hapa shuleni. Sawa jamani? Lakini watoto, kuna changamoto ya unyanyasaji wa kijinsia, kuna ulawiti, kuna ubakaji. Kwa hiyo mwe makini mnapotoka shuleni mkaenda nyumbani. Juzi kuna mama mmoja alipoteza maisha. Nyie watoto mko shuleni mnaweza kuwa hamjasikia, lakini wazazi, walimu, wengine wote tulisikia. Watoto wake wawili walilawitiwa tena na mpangaji. Yule mama alishtuka, akadondoka, akafariki. Sasa kweli umpoteze mama yako kwa kushtuka wewe umeharibiwa? Kwa kweli kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo nawaasa watoto, naomba mkawe makini, mkajitunze. Achana na makundi unapokwenda likizo. Sawa watoto? Msikilize tu vizuri, msipoitika lakini si mnasikia. Kwa hiyo mimi nawasihi mnapokuwa shuleni muwe na nidhamu kama ambavyo wenzenu waliomaliza kidato cha 6 wameonyesha kuwa na nidhamu, na ndio maana wamefanikiwa kumaliza.
Sisi kama taasisi tuliwapeleka vijana hawa wanaomaliza shule kwenda kuona madini hasa ya Tanzanite yanachimbwa vipi na yana thamani gani. Nataka niwaambie, vijana wetu walishangaa kuona kajiwe kadogo ka Tanzanite kanauzwa mpaka milioni 5, 20, 40. Walishangaa kuona kumbe na madini haya sana sana yanachimbwa na makampuni ya nje, na mwisho wa siku madini haya yanakwenda kuuzwa nje, na hawa sisi wa Tanzania tumebaki kuwa watazamaji. Sasa mimi niseme na nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameelekeza nguvu kubwa hata katika elimu mashule hata ya serikali kwa kuhakikisha kwamba mtaala mpya unawafaidi Watanzania wengi hasa kwa maisha yao ya baadaye.
Jina naitwa Shadrack Lembris Model, ni mhitimu wa Tumaini Senior Secondary School mwaka huu 2024. Tumaini imekuwa chanzo cha mafanikio yangu tangu nimeanza chekechea Tumaini Junior hadi sasa naenda kuhitimu kidato cha sita. Imekuwa ikinipa motisha ya kuzidi kusogea mbele kila siku. Pale ninapoona mambo yanakuwa magumu, Tumaini imekuwa ni faraja kwangu. Na pia Tumaini imenipa elimu inayonisaidia mimi kujiendeleza nikitoka baada ya masomo. Pia Tumaini imenifanya nimeweza kuwa mahiri sana kwa masuala ya kompyuta. Imenifanya nijue mengi, sio kwa kufundishwa na walimu wa Tanzania tu, bali wameleta hadi walimu kutoka nje. Nimeweza kujifunza mengi na kuyajua mengi zaidi. Na natumai kwa elimu hii niliyoipata itaweza kunisaidia mimi sana kujikimu na maisha baada ya shule. Na pia Tumaini imenipa maadili yaliyo mema. Najua lipi ni jema, lipi ni baya. Najua yapi sitakiwi kufanya baada ya kutoka hapa. Na pia kuhusu wimbi la mitandao lililozuka kwa wakati huu, Tumaini imezidi kunipa ushauri, imezidi kunifundisha kwa yale ya kufuata, yale ya kutokufanya, na pia imeniongoza katika njia ya kuweza kuifuata vyema ili niepukane nayo. Na Tumaini imenipa ujasiri. Kwa hiyo kuhusiana na haya mambo naweza nikajitahidi na ninaweza nikasababisha wengine waweze kuepukana na wimbi hili la ukatili wa kijinsia kwa watoto. Na pia kupitia elimu ninayopokea hapa Tumaini naweza kujinasua mwenyewe kutoka katika vishawishi hivyo. Na kupitia elimu ninayoipata hapa Tumaini nimeweza kupata motisha ya kuweza kusaidia wengine. Kwa hiyo sitakaa nyuma kuangalia matendo ya uovu yanafanyika then nikanyamaza. Kwa hiyo Tumaini kwa ujasiri ulionipa na elimu niliyopata inanisaidia mimi niweze kuyakabili hayo yote na kuweza kuifanya bendera ya Tumaini izidi kupepea. Na shukuru uongozi wa shule, na mshukuru mkurugenzi wetu wa shule kwa kutuwezesha na kuweza kufikia wakati kama huu. Napenda sana Tumaini na natumai wengi watazidi kuja Tumaini. Asante.